Yeah, yani sisi tulijaribu kufanya sanaa yetu katika ile tamasha na lengo letu lilikuwa ni kufanya sanaa, sio kitu kingine. Kwa hiyo ndani ya sanaa yetu tumegusa imani za dini ya Kikristo na viongozi wa dini wametuomba tuombe radhi kwa hilo, kwa sababu tulikuwa tumewakosea, na sisi ndio kitu ambacho tumekifanya, kuomba radhi kwa kitu ambacho sisi tumekikosea.
Muungwana huwa anaomba radhi na ndo kitu ambacho umekifanya. Wacha vizuri sana na mimi nikupongeze. Lakini hapo hapo kuna two side, kuna pande mbili ambazo zimeibuka hapa katika. Watu wanasema kwamba alichokifanya Tunda ni sanaa. Kuna watu wengine wanasema kwamba alichokifanya Tunda amekosea. Ni kipi ambacho Tunda unakiamini katika hivi viwili? Kwa sababu tunaamini sanaa ni pana. Kuna watu wengi ambao wanafikiria kufanya kile kitu ambacho amekifanya Tunda leo, na kesho kutwa itakufanya wataona kama Tunda alikubali amekosea, basi tuue kabisa hizi mambo za kubeba majeneza na vitu vingine kama hivyo. Saidi yako ni ipi mpaka sasa hivi Tunda?
Ujue sisi tumefanya kwa sababu sio kwanza kufanya ile mambo. Kuna ma music videos yana majeneza, yana msalaba, ya, kuna show za watu zina hivyo. Kwa hiyo, lakini kitu kikubwa ni kwamba ujue kuna muda mwingine busara ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo mie nikikwambia umekosea, mkubwa kukwambia umekosea, hata kama hujakosea usibishane kama hujakosea. Ila Masanja ameongea kitu kizuri sana. Sisi tumeomba, sisi mimi Muislamu, Stan ni Mkristo. Tumegusa imani ya Kikristo na tumegusa kikubwa ni maneno ambayo Stan ameyatumia na ule msalaba ambao ulikuwa pale. Kwa hiyo tumeomba radhi kwenye hilo. Kwa kuomba radhi kwamba tumetakiwa kuomba radhi, sisi tumeomba radhi kwa sababu tumeona tumekosea. Na viongozi wa dini ndio wametuambia kwamba kwenye hili ndio mmelikosea. Ingekuwa labda jeneza peke yake ingekuwa labda sawa, labda maneno haya na haya kukosea. Kwa kumbe katika sanaa yetu ile kuna vitu ndani yake, kuna makosa ndani yake. Sisi sio kamilifu. Kwa hiyo tumeomba radhi kwa kile ambacho sisi tumekikosea upande wa dini ya Kikristo.
Tunda, hapo hapo umemgusa Masanja. Masanja tunafahamu ni msanii, ni mchungaji pia na anafanya shughuli nyingi sana. Masanja, ni kipi ambacho alikuambia wewe? Watu wataka wasikie labda kile ambacho Masanja labda alikisema yeye.
Masanja alicomment katika barua ambayo ameandika nani? Ameandika Steve Nyerere. Ameandika tu, mimi nadhani nyie ndo mnayakuza. Simuache jamani, hiki kitu mnayofanya utakuja sababisha hata kwenye movie zetu mzuiliwe kufanya kanisani au kufanya kama wachungaji. Kana tunadhani walikosea basi wasamehewe bila kuombwa msamaha. Yaani unajua ile taharuki imekuwa kubwa sasa mpaka imekuwa sasa tatizo. Kwa hiyo yeye anachokiona kwamba mkiwahukumu hawa, ina maana mtu sasa hivi ataamua kwenda kuomba kanisa kufanyia nini, onekana hii ni kosa.
Nafungiwa.
Hii ni kosa, kwa hiyo hawatopewa makanisa, hawatopewa wala nani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba sisi tumeomba radhi kwa sababu tulichokifanya pale kwenye usana wetu ni ubunifu umepitiliza. Kwa mpaka tumegusa imani ya watu wengine. Kwa hiyo mimi kwenye mashabiki zangu kuna Waislamu, kuna Wakristo. Kwa hiyo sitegemei kumuuzi. Na wakati nafanya pia sikutegemea kama nitamuudhi Mkristo au kama nitamkera. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ndio maana viongozi wa dini wameniambia bwana hili mkosea. Kwa hiyo atakao uniombe radhi. Kwa hiyo mimi nikaona sio tatizo kwa muungwana, kuomba radhi ni kitu cha kawaida.
Kuna hili ambalo watu wanahitaji Tunda uliweke safi, uliweke clear, lieleweke. Kuna stories zilitoka bwana kwamba Tunda Man amefungiwa mziki miezi 6 na kuna fine pia inakuja. Mashabiki zako wengi ambao wanakupenda wakawa kidogo hawaelewi sasa da Tunda inakuwaje tena. Of course hata mashabiki wa Simba kidogo wakaanza kuumia. Lakini baadaye kuja stories ikasema kwamba ilikuwa ni uongo. Ni kipi ambacho kipo hapa sasa? Hebu kielezee na ilikuwaje ulipozipata hizi taarifa?
Yaani niliona watu wameposti na kiona chanzo cha habari aliposti ni Maimartha, aliposti na nilimtafuta Maimartha lakini hakunipa jibu ambalo liko straight. Lakini baada ya muda nilikuta ameifuta ile post. Kufungiwa ni kwamba niliona kuna watu walienda mpaka BASATA wakasema kwamba Tunda Man hajamfungia. Kwa hiyo mimi nilimjua tu katika ile swala ambalo tumelifanya pale, kwa sababu sisi tumefanya igizo la kumtania mtani wetu. Kwa Kwa nimeona mtani ndo alikuwa na publish sana mimi nifungiwe, kwa sababu zile kero za vijimbo jimbo kukutana navyo kwenye mitandao, tukiwafunga wakizingua, ona huyu akifungiwa huyu, hizi kero tuzipati tena. Kwa hiyo tulazimishe huyu afungiwe ili sisi tu relax, kwa sababu wao wanahisi kwamba kuna mtu wao kafungiwa ili asiwepo katika siku yao. Kwa hiyo na huyu naye akifungiwa magoma atakuwa yalii hapa, kwa hiyo sisi tutaishi kwa amani.
Relax.
Kwa hiyo nawaambia tu kwamba tabu ziko pale pale.
Unamzungumzia MC au vipi?
Ah, mimi sijui hivyo, mimi sikumsema mtani wangu yoyote yule, tabu mnayo.
Hivi Tunda, ukiona Manara anaandika story ndefu kweli pale Instagram, anaponda kile ambacho amekifanya. Tunaona mtumishi kama Gwajima anaandika naye ukurasa mkubwa sana akisema kwamba kilichofanyika sio sahihi. Ni kipi ambacho unakuwa unakifikiria kwamba watu wana wivu kwa sababu mimi ni Simba hawa ni Yanga, ama ni kwa sababu kwamba kimewauma kweli bwana huyu kaingilia dini? Ni kipi ambacho unakiwaza kwa haraka haraka hapo?
Ndio maana yani sikutaka yani mtu kama msemaji
MC.
MC akiandika kitu kukusumie, yani siumii kwa sababu najua huyu ananitania. Unajua kwa sababu ule ni mtani. Kwa hiyo siumii kwa sababu najua ananitania. Lakini kuna Askofu Kilaini, sio Askofu Kilaini. Kitu kama hicho.
Kuna Gwajima pia.
Yaani nasema mtu ambaye ujue kuna njia ya kukuambia umekosea na ukajiona umekosea, na kuna njia ya kukuambia umekosea na ukajiona hujakosea. Ndio mtu anaweza kukanyaga hivi akwambia pole, mkapigana. Lakini neno ni pole, ni neno lile lile. Lakini mtu akaja, ah bwana pole bwana. Unaweza kwa the way unaweza kulifikisha neno kwa mtu akalichukulia kwamba hili ni neno sawa ama si sawa. Kwa mimi nilivyoitwa na walezi wangu wa mziki, wazazi wangu wa mziki BASATA, walivyoniita wakaniambia kwamba sanaa ulioifanya 1 2 3 4 5 6 hii hapa imepitiliza zaidi. Kwa hapo umepitiliza, umegusa imani ya watu wengine, kwa nataka tuombe radhi kwa hili. Sisi baba zako tunakwambia omba radhi kwa hili ili maisha mengine yaendelee bila kuathiri kitu chochote, kwa sababu muziki wetu una Waislamu, una Wakristo, una tofauti. Kwa hiyo kuomba radhi ni tendo la kiungwana bila kujali kama mimi nimekosea ama sikukosea. Lakini kama unatakiwa kuomba radhi, kama mimi msamaha wangu unanifanya mpaka niwe huru au nikae sehemu ambayo niko sawa, kwa nini nikatae? Kwa hiyo tumeomba radhi kwa kitu ambacho kimetokea, kwa imani ambazo tumezigusa bila kujijua, na tunaomba tusamehewe.
Hapo hapo kuna mtu ambaye kutokea na hili ambalo limempata Tunda Man na wenzake anafikiria sasa, je, Tunda na lipi sasa kwenye hili? Umejifunza kipi hasa ambacho unaweza kuambia wasanii wenzako na watu wote ambao wanakufuatilia?
Ni kama hivyo, ni mjue sanaa ina uwanja mpana. Yaani sanaa ina uwanja mpana sana. Kwa hiyo tangu nianze muziki miaka 15 iliyopita mpaka sasa hivi sijawahi kufanya kitendo hiki ambacho nimekifanya. Yaani sijawahi kuingia na majeneza sio nini nini. Na nimeingia hii first time. Sio, umeelewa point yangu? Kwa hiyo sio kwamba eti kama sasa hivi ikitokea idea ambayo tumeipata kwa tutakuwa tunaiwasilisha BASATA moja kwa moja, watu tunakufanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mnakubali?
Kuna nini cha kuongeza au kuna nini cha kutoa? Maana cha kutoa ni hiki kwa sababu hiki hapo kitafanya hiki. Kwa sababu kuongeza ni hiki nini, kwa tutashirikiana nao kama wazazi wa kwenye muziki, hiki tunachokiwasilisha kiwe hakina mapungufu.
Sawa sawa. Hapo hapo kuna ile ambalo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwa namna mimi ambavyo nilipiga dakika zangu pale, kulikuwa kama dakika kama 6 au 5 mkaribia mpaka 10. Bwana Tunda Man yuko ndani ya jeneza. Watu wakawa wanajiuliza ile joto la mle bwana. Watu hawajawahi kabisa. Ile experience yake iko vipi humo? Kuna watu hawajui kabisa hilo swala. Hebu aeleze ilikuwaje?
Ndio kina maaskofu, wachungaji ndio wajue kama sisi tunafanya sanaa. Mimi jina langu halisi ni Khalid, lakini jina la kisanaa ni Tunda Man. Kwa Tunda Man alilazimika aingie kwenye jeneza. Mimi ningekuwa Khalid mimi nisingeingia. Kwa sababu nafanya sanaa, kwa sanaa imenilazimu niingie mule. Kwa hata Mwenyezi Mungu anajua kama huyu anafanya sanaa na sanaa imemlazimisha aingie mule ndani. Lakini ingekuwa mtu tu kawaida, unajua sasa mtu sasa yeye kawaida ndio anaichukulia ile, mimi kuingia mule jamani, ile tatizo lile. Kwa yeye kwa sababu yeye ni mtu wa kawaida, anaona kama ile ni tatizo, lakini kisanaa Watu kibao, wewe umeangalia movie ngapi?
Ah, nyingi kusema kweli.
Watu wanaingia kwenye majeneza, wanatoka, wanafanya hivi, wanafanya hivi, nyingi nyingi. Lakini kitu ambacho nimegundua hapa, tumefanya jambo kubwa ndani ya siku kubwa kwenye timu kubwa zaidi.
Na likaa kubwa
Kwa kuwa unataka kusema kuna watu waliumia baada ya issue kufana kweli kweli.
Kwa ile yani, leo kwenye hii taharuki nimegundua Simba kubwa kuliko timu yoyote. Na tamasha la Simba Day ni tamasha kubwa kuliko tamasha lolote Tanzania.
Tanzania. Tunda, zile dakika 10 za kukaa kwenye jeneza mle, zile dakika pale kwamba wosia marehemu, wewe ulikuwa unawaza nini mle ndani?
Niliomba sana.
Kwanza ulikuwa na taa mle, ulikuwa palikuwa giza, ilikuwaje kwanza?
Kwanza uliona giza fikiri ningekaa.
Wewe.
Lile dude lilifungwa.
Eh.
Niliweka kitu kidogo hivi, sio kikubwa kama hivi, ambacho nikawa naona hata watu wanatembea kama nikawa naona watu.
Ah.
Kwa hiyo napumua vizuri nini vizuri. Japokuwa nilikuwa najitingisha tingisha.
Eh, vipi?
Maana sifike muda nataka kutoka kule kukuta nimezima kweli.
Eh.
Kwa hiyo hata Stani akati anajielezea, nikasema Stani jamani malizi.
Eh. Wewe ujumbe mrefu.
Ni jamani mbona muda mrefu afu tumpo dakika 10 tu za kuperform.
Eh.
Kwa hiyo alinifungulia bwana nikakumbuka haraka haraka, sikutaka mbwembwe.
Eh.
Maana nisije nikajikuta. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ndio tumekifanya pale katika ile siku ya Simba Day. Na pia tumefanya tu ubunifu ambayo hatukujua kama tutaathiri imani za mtu yoyote. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ndio maana tumeomba radhi kama tumemgusa kwa namna moja ama nyingine.
Tunamani bwana, mimi nikupongeze sana kwa idea. Unajua wakati mwingine sanaa bwana nataka kidogo watu washtuke. Ukifanya sanaa bila kushtua watu, ile tunaita ni kitu cha kawaida, hata mtaani mtu anaweza akafanya, kwa sababu umefanya kitu kwa ukubwa na ndio maana kimepokelewa kwa ukubwa vile. Umeona kuna side ambayo wamepondea na wengine wamesifia pia.